People have been making noise without a constitutional anchoring. Yale Wamatangi anafanya hapa, SB is doing it because he is the governor, he is in the executive. I have spoken about hii kitu tunaita bursary, and I'm never shy when I know I'm speaking for the truth. Kibaki gave us free primary education. We promised that we are going to make entire basic education free. So national executive, which is in charge of that basic education and the higher education, it is your business to plan the way Kimani Wamatangi has planned and is doing within the ECD function, which is within the fourth schedule of the Constitution. He is doing what he is supposed to do. Kwa hivyo serikali kuu iko na jukumu. And that's where I differ with many of them. Where do we have a Ministry of Education? In every ministry, there is a planning department. Munajua ni watoto wangapi wako shuleni? Ama serikali inaweza haijui? Sinajua. Inajua ni mashule ngapi ziko? Ama ni wapi kunatakikana shule? Plan. Jenga. Kimani is doing it. Ama namna gani? Serikali kuu, plan, jenga. Serikali inatakiwa kujua capitation. Huyo mwanafunzi ako kwa shule, ni pesa ngapi anahitaji kukaa kwa shule zile siku shule imefunguliwa. Hiyo pesa, plan for it. Patia kwa Ministry of Education. Do away with kitu inaitwa bursary. Kwa sababu hii bursary ni ya kuleta ukombo. It's making people slaves. It's patronage politics. If we are clear, do primary education, jenga mashule zote, hata kama ni fence ama ni gate, jenga. That's why we pay taxes. This bursary, bursary hii ile kitu nafanya niseme it's not a good thing. Hata wewe ukiwa MCA huwezi toshelesha kila mtu. Tuongee ukweli. Nimeona watu wajumbe watu wanafanya public participation further wiki hii. Ati mtu anaita wale watu ambao amepea bursary, wanakuja wanasema mimi watoto wangu wameelimishwa na mheshimiwa, na wale ambao hawajaelimishwa si wa Kenya. Because it is not possible. Wewe umechaguliwa kufanya kazi tatu, to represent the people. Useme kama gavana Wamatangi anafanya kazi ama hafanyi, kama vile tumesikia Ruth akitoa ushuhuda hapa. Si ni kweli? Hiyo ni kuwakilisha watu. Hiyo ingine, tengeneza sheria kule. Kule kwa bunge. Bunge la Kiambu ama bunge kubwa. Jambo la tatu, angalia vile pesa ambayo mumepatia Governor Kimani Wamatangi zimetumika vile mulipitisha ama hazijatumika. That is oversight. And the technical arm of any parliament in the world is the office of the Attorney of the Auditor General. Ndiye anasaidia mabunge zote, sio ya Kenya peke yake ama ya gatuzi la Kiambu peke yake, mabunge zote duniani. Mkaguzi wa vitabu vya serikali huyo ndio anasaidia mabunge kujua kama zile pesa tumepatia Governor Wamatangi amezitumia vizuri ama hajazitumia vizuri. Kama kuna kosa lolote, mnaketi pale mnasuluhisha. Kwa hivyo mambo ya bursary, mimi nitasimama kidete. It is not the way to run a country. Fanya elimu kuwa free. Hiyo pesa ya bursary yote peleka kwa ministry. Because siku hizi Bursary utapeana Ruth. Mheshimiwa apeane. Useme governor pia apeane. Woman rep apeane. Kule kwa ministry pia huwa anapeana. Hata juzi juzi niwakumbushe, tuliona kwa mazishi ile ilikuwa ya bodyguard wa Raila, Mheshimiwa wa kule Rarieda alisimama akasema hii shule yetu iko mbaya. Rais aliposimama akasema utaniona wiki ijayo ukuje nikupe cheki ya milioni 20 ukuje tengeze hii shule. Na zile shule zingine ambazo hawajaenda kwa mazishi. Na mimi nataka kutoa uhakikisho kwa sababu nimejua, nimeiona. Si ya kutoka kwa mfuko yake, hiyo pesa inatoka kwa ministry. Hata rais anapeana bursary. Ni watu wangapi wanafika kwa rais wapewe bursary? Wakenya wangapi? Hii kitu tuseme tafadhali fanya education because it is there in Article 43. Basic education is a basic right.